Kama Steve Mweusi amepanga kufanya balaa kupitia movie yake ama series yake ya Memkwa School, na kama ambavyo tumekuwa tukifahamu mara zote amekuwa akileta maigizo tofauti tofauti kwenye filamu yake. Leo utakuta star huyu, kesho star huyu na kesho kutwa star huyu hapa hivi. Sasa moja ya kitu ambacho Steve ameamua kukifanya ili aweze kuvunja rekodi ni ujio wa msanii Zuchu, na amesema kwa nini, sababu gani ambayo imempelekea mpaka mwisho wa siku aweze kumleta Zuchu katika Memkwa School katika wakati ambao watu wengi walikuwa hawajatarajia hata kidogo. Yote kwa yote nitakusanua hapa sababu ambayo Steve Mweusi ameweza kuweka wazi kwa nini anamleta Zuchu na ikoje process mpaka sasa hivi ya kuweza kumpata Zuchu. Yote utapata kuyafahamu hapa hapa kupitia video hii hapa hivi, lakini kama ni mmoja tu ambao mna shauku kubwa sana kuja kumuona Zuchu ndani ya series ya Memkwa School ya kwake Steve Mweusi, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapa, ikiwa ni ishara kwamba unasubiri kwa hamu sana uweze kuja kumshuhudia Zuchu ndani ya hiyo filamu. Lakini pia inawezekana ni mmoja wa shabiki mzuri sana wa hii filamu na unaipenda sana hii movie, sijui tuseme comedy na vitu kama hivyo. Kama unaikubali sana pia bonyeza neno subscribe, alafu kwenye sehemu ya comment utakuja kwenye maoni yako kutokana na hii sababu, unadhani ina make sense kwa Steve Mweusi kuweza kumleta Zuchu au bora angepotezea tu au alete mastaa wengine wadogo wadogo. Naitwa Gabi Official. Sasa kama kawaida tunafahamu siku kadhaa zilizopita Steve Mweusi aliwezaga kuandika kwamba anamleta Diamond Platnumz, na alivyoweza kuandika kwenye ile story ni kwamba alisema Diamond hajampa uhakika wa moja kwa moja kwamba lini atakuja washuti, lakini uhakika wa Diamond Platnumz kuja ndani ya Memkwa School ni 85%. Sasa baada ya ile post ya Steve Mweusi akasema kwamba watu waende kumtag sana Diamond Platnumz ili mwisho wa siku aweze kuja mapema zaidi kuja kushoot, lakini baadaye kaja na taarifa mpya ambayo hii imekuja kuleta sasa mshtuko kwa watu, akasema kwamba it's okay, kwa sababu replacement ya mtu ambaye anakuja ni sahihi, basi haina noma. Steve Mweusi amekuja kusema kwamba Diamond Platnumz amepata dharura kiasi kwamba ni ngumu hatopata muda wa yeye kuja kushoot. Kwa hiyo amesema kwamba nafasi hii hapa hivi angependa kumpa Zuchu ndiye ambaye aweze kuja kumwakilisha ili mwisho wa siku aweze kuja kuchukua ama kureplace nafasi ya Diamond Platnumz pale ndani ya Memkwa School ili mwisho wa siku asiweze kuwa ameharibu ratiba za Steve Mweusi. So Steve akasema kwamba anauliza tu maswali kwa mashabiki kwamba wamuone Zuchu ama wanataka kumuona Zuchu katika episode ya ngapi ndani ya series ya Memkwa School. Hilo ndio swali pekee ambalo Steve Mweusi ameweza kuliacha kwa mashabiki ili mwisho wa siku waweze kuamua kwamba ni episode ipi ambayo wanatamani kumuona Zuchu ndani ya Memkwa School. So comment yako ikihusika hapo chini tuambie ni episode ya ngapi ambayo wewe unadhani ukimwona Zuchu utakometisha sana, lakini pia ni uchaguzi sahihi kwa Steve Mweusi kumleta Zuchu ikiwa ni mbadala wa Diamond Platnumz au amezingua? Tuambie kwenye sehemu ya comment, lakini usisahau kusubscribe hapo kwa ajili ya kupata updates mbalimbali.